Umesoma HGL, HKL, EKA, CBG au combination nyingine za biashara na sanaa, lakini unaogopa kuchagua kozi ambayo baadaye utahangaika kupata ajira? Usikurupuke kuchagua kozi. Leo nakupa kozi 10 ambazo unaweza kuzingatia kwa mwaka wa masomo 2026/27 pamoja na aina ya kazi unazoweza kufanya baada ya kuhitimu. Kwanza kabisa, hakuna kozi inayokuhakikishia ajira moja kwa moja, lakini ukiangalia mahitaji ya uajiri na nafasi zinazotangazwa Tanzania, baadhi ya maeneo ya biashara na sanaa yana nafasi mbalimbali kwa ajira za fursa na kujiajiri. Kwa mfano, matangazo ya kazi ya 2026 yanaonekana kwenye maeneo kama accounting, finance, procurement, HR, marketing, business administration na logistics. Sasa hizi hapa ni kozi 10 za kuangalia. Namba 10 ni business administration. Kozi hii inakupa uelewa mpana wa uendeshaji wa biashara na taasisi. Unaweza kuelekea kwenye administration, operation, sales au business development. Namba 9 ni marketing. Kama una uwezo wa kuwasiliana na watu, kuuza na kutumia mitandao ya kijamii, marketing inaweza kuwa chaguo zuri. Ajira zinaweza kuwa kwenye sales, marketing, digital marketing na business development. Kozi namba 8 ni human resources management. Ukipenda kufanya kazi za watu na masuala ya wafanyakazi, HR inaweza kuwa chaguo lako. Unaweza kufanya kazi kwenye recruitment, payroll, employee relations na administration. Kozi namba 7 ni economics. Economics inaweza kufungulia njia kwenye banking, research, planning, finance, data analysis na taasisi mbalimbali. Kozi namba 6 ni banking and finance. Sekta ya fedha na nafasi mbalimbali kama banking, finance, credit and financial service. Hii ni kozi inaweza kupa msingi mzuri wa kuingia kwenye sekta ya fedha. Kozi namba 5 ni accounting. Accounting ni moja ya maeneo yenye matumizi katika taasisi nyingi. Unaweza kuelekea kwenye uhasibu, audit, finance and financial reporting. Na kozi namba 4 ni procurement and supplies management. Hii ni muhimu sana kwa taasisi zinazohitaji manunuzi na usimamizi wa vifaa. Kuna nafasi kama procurement officer, procurement assistants na suppliers officer. Mpango wa Wizara ya Elimu ya 2026/27 2030-31 pia unaonyesha mahitaji ya rasilimali watu katika procurement na supplies. Namba 3 ni logistic and transport management. Biashara haiwezi kwenda bila usafirishaji na supply chain. Unaweza kufanya kazi kwenye logistic, warehouse, transport, clearing and forwarding pamoja na chain supply au supply chain. Namba 2 ni public administration. Kama unapenda utawala na kufanya kazi kwenye taasisi za umma au mashirika mbalimbali, public administration inaweza kuwa moja ya chaguo la kuzingatia. Na namba 1 kabisa ni finance and financial administration. Na kwenye nafasi ya kwanza kabisa tunaweka finance and financial administration. Kozi hii zinaweza kupelekea kwenye maeneo kama finance, accounting, banking, budgeting and financial management. Lakini usichague kozi kwa sababu tu umeambiwa ina ajira. Angalia pia qualification zako, uwezo wako, chuo unachotaka kusoma, accreditation ya program na skills zinazohitajika kwenye soko la ajira. TCU tayari ina guidebook ya udahili 2026/27 yenye program mbalimbali za business kama finance, banking, procurement, HR, marketing, public administration na nyingine. Na kumbuka, degree pekee haitoshi, jiongeze computer skills, communication skills, English, data analysis na practical experience. Kama umehitimu form 6 na unataka kujua kozi ipi inakufaa kulingana na combination yako, andika combination yako kwenye comment, kwa mfano HGL, HKL, EKA, HGE au CBG. Nitakutengenezea mapendekezo ya kozi unazoweza kusoma. Subscribe sasa kwa sababu tutakuwa tunakuletea taarifa za vyuo, kozi, udahili na ajira 2026/27. Asante na karibu.